Niko vizuri mwandamizi, mambo yanaendaje?
Shwari, mambo yanasemaje?
Raha sana ukiangalia Yanga na vilabu vingine kuna utofauti mkubwa sana. Mambo yanavyosema ni kama unavyoyaona.
Jamani, nifaidika hata kuwa naye pembeni.
Karibu mwana Yanga.
Jamani, mimi ni shabiki wa kutoka boda Kyela, mkoa wa Mbeya.
Karibu sana.
Kuonekana huyu bwana mimi nikaa hata nyuma niwe kama mlinzi. Mimi ni shabiki ndaki ndaki wa Yanga African.
Wa Godi Yanga.
Jamani, tarehe 12 tuna jambo letu. Uhakika.
Umeona wananchi hao?
Tumsikilize brother hapa.
Ndio maana nimekwambiaje kuna utofauti wa Yanga na vilabu vingine. Unaposema mbona unafurahi na unaona raha, naona raha kwa sababu nyinyi ni mashahidi na dunia imeona. Tuliokuja huku kutoka Dar es Salaam ni waandishi wa habari na mainfluencer ni watano tu. Yaani niko mimi mwenyekiti Godi Yanga, yuko Jessica Manji, yuko Kigelegele Yanga.
Bwana Godi Yanga, mimi nataka ukanywe maji bana. Yaani kazi unayofanya sisi tunaikubali
Shukrani sana mwandamizi.
Asante bwana.
sana. Kwa hiyo ni maji
Asante brother.
Bwana naokota.
wewe
Asante brother.
Naokota Mbeya.
Umeokota.
Anaokota Dikiera.
Sijui ndugu zangu kwa Alibale, mimi
Umeokota
Hadi Kiela anaokota.
naokota kiela huku nazidi kuokota.
ukanywe maji bwana, au sio bwana?
Anaokota hadi Kyela.
Mpaka sasa mfuko ushatuna ujue. Bwana
Godi Yanga.
Basi nashukuru sana.
shukrani sana.
Nashukuru sana.
Hao ndo wanayanga.
Nashukuru sana.
Wenzetu wametoka na mabasi kutoka Dar es Salaam, wameenda kwenye huo mkoa ambao wameiga. Wanaiga mifumo. Unajua wenzetu wanaiga mifumo. Hawana mfumo na utaratibu. Sisi huu ni utaratibu wa maisha yetu wana Yanga. Kama ni mashahidi wazuri, tulienda kuoa Arusha tukiwa na msemaji wetu Ali Shabani Kamwe. Baada ya kufunga ndoa, Ali Kamwe hakulala wala hakula honeymoon. Moja kwa moja akatoka akaelekea Mwanza kwenda kwenye matawi yetu na kwenda kuwapelekea makombe, kwamba kazi walioifanya msimu mzima, kuja Dar es Salaam kuangalia dabi ya Kariakoo, kuishangilia timu yao, kuja kwenye wiki ya mwananchi, kuja kwenye baadhi ya mechi za ligi kuu na za kimataifa. Yale ndio yalikuwa mafanikio. Leo ilikuwa ni zamu ya Mbeya na vitongoji vyake. Tumekuja kwenye hii inaitwa Matema Beach, Ni Matema Beach.
Matema Beach. Phoenix hapa.
Watu wamekuja huku kuja kustarehe, kuenjoy na mafanikio ya Yanga ya msimu mzima. Sasa tujiulize, hao wengine ambao wametembelewa mpelekewa nini? Wameingiza nini kwenye taasisi yao? Hapa ujue tumevuna na wanachama, Tumesajili wanachama, hilo ulijue. Lakini wanachama wale ambao wameendelea kulipa matofali yao ya ubingwa ndio ambao wametoa makombe, wa enjoy, wafurahi na makombe yao.
Mashine zote
Je, wale ambao wameenda huko kwa marehemu wale wameenda kwa marehemu wamepelekewa nini?
Wewe uliambiwa
Na hiyo ndio ile laana ninayoizungumza miaka yote. Shekhe, kwenye hii dunia Mwenyezi Mungu ametengeneza laana ya moja kwa moja, yani haina maelezo. Kama wale wanaoenda kwa Mpalange, unajua laana yake kwa Mpalange Buza, lakini sasa sio kanaelewa vibaya. Kwa Mpalange hawana tofauti na wale ambao wanaenda kuomba na kulia juu ya makaburi.
Wewe umeambiwa
Shekhe, anayeombwa na kuliliwa ni Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anaenda kuomba na kulia kwenye kaburi la mtu, amelaanika. Hiyo nakupa hiyo titi for tata, yani wala sina haja hata kumficha mtu.
Wewe umeambiwa wameenda kwenye makaburi.
Hii mara ngapi ilitokea Zanzibar, watu wakapoteza fainali. Mara ya pili watu wanataka kupata laana ya msimu mwanzoni kabisa, na wanasahau kama mechi yao ya kwanza za tarehe 16 na Yanga, wanasahau. Sasa tuachane na wajalana, mimi nawaita wajalana, tuachane nao, tudili na mambo yetu ya wananchi, mambo ambayo yana baraka na Mwenyezi Mungu. Tumekuja kwa Yanga wa Mbeya na wameenjoy kupokea makombe, si ndivyo bwana?
kabisa.
Wameenjoy kupokea makombe ambayo ni mafanikio waliopiga kelele na kuchangia ada zao za msimu mzima. Tunaenda kwenye mkutano mkuu kesho kutwa, nadhani na wao wataungana na sisi kuja kwenye mkutano mkuu. Baada ya hapo tutasogea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambapo uzinduzi wake utafanyika Dar es Salaam. Huko tunaendelea na utaratibu wetu tu wa maisha. Wiki ya mwananchi tarehe 12 mwezi wa 9, kila mwana Yanga awe tayari kwa ajili ya kuja kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tiketi zimeanza kuuzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unaona ukiangalia kwenye mitandao ya simu, ukisearch tu tiketi unazikuta. Na nimeona Royal zinaanza kukatika, VIP A nimeona zinaanza kukatika. Kwa hiyo wale wakali wa VIP B wasogee kwenye tiketi zao za VIP B, watu wa viti vya orange wasogee kwenye maeneo yao, VIP C wasogee kwenye maeneo yao, watu wa mzunguko chapu kwa haraka, tusisubiri Siku ya mwisho tuanze kupata tabu kuuzwa tiketi kwa bei ghali. Tununue tiketi mapema. Mradi kadi una, na wale wanachama wa Yanga, kama kadi unayo, ile kadi yako ina namba ambayo unaweza ukanunulia tiketi. Kwa hiyo unaweza ukanunua tiketi. Si tuendelee kufurahia Yanga yetu yenye mafanikio.
Goli vipi lakini shughuli yako kule Iringa umeionaje leo? Lakini simeiva. Shughuli imenona.
Unajua kwenye mfumo wa maisha kuna copy na kuna original. Madunduka huwa wana copy. Original yake ni Yanga. Yaani original ya kila tukio unaloliona ni Yanga Afrika. Kama ni msafara wa gari zao 5 walizotoka nazo Dar si 7. Sawa. Original yake Yanga Afrika chini ya msemaji Ali Shabani Kamwe. Ameshafanya hivyo kuelekea Tanga, ameshafanya hivyo kuelekea Dodoma, ameshafanya balaa zito kuelekea Kigali Rwanda. Wanachama wakikodi makosta na kwenda kusherehekea timu yao kwenda kwenye jambo. Unachokiona sasa hivi ni photocopy, na ndio maana unaona gari zimekuwa 5 kwao. Kwa sababu original yake ishatokea kwenye magari zaidi ya 100. Unaona huku Mbeya kulikuwa na msafara wa zaidi ya gari 100. Ni wanachama wa Yanga wa Mbeya tu. Hakuna gari lilotoka Dar es Salaam hapa. Gari la Dar es Salaam ni nyinyi waandishi wa habari mlipanda na maipesa watano. Gari hilo kutoka Dar es Salaam.
Na bado sisi kibao.
Lakini wenyewe wa huku Mbeya wanatakiwa wajaze eneo lao la Mbeya. Sio watolee watu kutoka Dar mijitu kibao ije imwage Mbeya. Kwani Mbeya hamna wanayanga?
Wapo.
Unatoka na mijitu kibao Dar es Salaam unaipeleka Iringa. Kwani Iringa hamna watu wa Yanga?
Wapo katosha.
Unatoka na mijitu kibao ya nini? Kwa hiyo Mbeya pale wanaonekana wao tu. Watu Mbeya wale hawana mashabiki. Ina maana wale kule Mbeya, kule wapi kule Iringa si wapi?
Iringa.
Hawana watu.
Ah bwana, mbona watu
Hawana watu.
wewe unaona picha?
Ngoja.
Ah, wewe unaona picha?
Onesha mfano wa leo, onesha mfano wa leo.
Sawa, sawa, sawa.
Ndio, ndio.
Ndugu waandishi wa habari.
Ndio.
Nisiwe kama nahubiri. Ndugu waandishi wa habari. Si tulipishana na watu pale Iringa wakati tunakuja huku sisi. Si tumepishana nao pale. Tuliwakuta wamevaa jezi za Simba na kupiga nao kelele, si tuko wanne, wao wako 50. Walikuwa kutoka wapi walitoka wanapigishana nao kelele?
Sasa si bahati tu ulikutana na watu wa Dar.
Mbona hawakuchanganyika na Wairinga pale? Hatukuwaona Wairinga. Pale si wa Mbeya ujue, nako tumefika pale tumeenda kuchungulia. Tumekuja kuwakuta wa Dar es Salaam wale wale. Wengine wamelala huku, wengine wamelala huku, lakini tumekutana na kundi la kwanza. Haya hapa. Hao unaona nyuma hao wametoka Dao. Hao unaona nyuma wametoka Dao. Hao hapa hapa Mbeya, watu wametoka Kyela, watu wametoka Tukuyu, watu wametoka Tunduma.
Mbeya, hapa mkoa Mbeya. Wamejitoa ushirika boda Kasulu Tunduma, Songwe nzima iko hapa.
Golianda, comment yako ni ipi juu ya shughuli yao leo? Comment yako ni ipi juu ya shughuli yao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama wamefeli, kwanza wanapaswa kukubali kwamba wamefeli. Na uhalisia ni kwamba washabiki wao, nakupa sasa, washabiki wao wameshaona kwamba timu yao inatengeneza propaganda nyingi, uongo mwingi kuonyesha kwamba timu yao iko vizuri, mashabiki wanaitika.
Hawajafeli bwana. Hawajafeli.
Lakini wenye timu yao wa mikoani wameikataa ile timu. Wenye Yanga yao si hao wanakuja.
Hapo hapo.
Na tumeenda Mwanza. Sawa. Mwanza mliona wana Mwanza tu. Hamna mtu kutoka Dar es Salaam alienda Mwanza. Ni watu wa Mwanza walienda kusherehekea makombe. Yashapita maeneo kibao. Mpaka leo naona makombe ya Iringa yashapita maeneo kibao. Hatukuchukua makosa kutoka Dar kuwaletea watu mikoani. Kwa nini wao wanaiga na walichokiiga baada waige original wanaenda kuiga kopi? Makolo ndio timu ya kwanza ya ovyo duniani kuwahi kutokea.
Goli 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 goli.
Natamka mimi Mwamba.
Ah bwana.
Madunduka ndio timu ya ovyo kuwahi kutokea ulimwenguni.
Tena mate chini bwana. Wewe na watu walivyoitika Iringa.
Nakwambia tena, hawajui na hawajitambui nini wanakifanya kwenye ulimwengu.
Wanaanza hamasa, wameanza leo pale Iringa. Simba leo imezinduliwa rasmi.
Sisi tunaongelea Yanga Day, timu ya wananchi.
Ya. Ya. Wenyewe wanaongelea kuogelea.
Tunaongelea Yanga Day, timu ya wananchi.
Ya.
Na ukitaka kuyajua hayo, njoo tarehe 12 ya mwezi wa 9 uwanja wa Benjamin Mkapa, uone wananchi watakavyoitika.
Sana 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 sana.
Tumeshajaza uwanja ule, viwanja viwili kwa mfululizo, hajawahi kufanya mtu yeyote duniani.
Lakini wao wanasema watu wa shughuli.
Na Barcelona wanayo Barcelona Day, Madrid wanayo Madrid Day, Arsenal wanayo siku ya kutambulisha wachezaji. Timu pekee duniani iliyojaza viwanja viwili ndani ya siku moja Na sio tu viwanja, wakajaza na baadhi ya mabaa duniani. Ni Yanga Day. Imebaki kuwa kwenye historia na tutaenda kuvunja historia yetu wenyewe. Tunaenda kuvunja tarehe 12. Tutajaza Benjamin Mkapa, tutajaza uwanja wa Uhuru, tutajaza na KMC, tutafunga big screen. Tutafunga big screen.
Na hapa utaua.
Shekhe, nisikilize kwa umakini. Mapendekezo ya wanayanga katika kila mkoa.
Ndio.
Mbeya kuna uwanja unaitwa Sokoine. Tutamuomba rais wa klabu ya Yanga afunge big screen katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Wanayanga wa Mbeya wakusanyike pale Sokoine wakitizama. Nisikilize. Watakao kuja Dar es Salaam waje. Watakao baki Mbeya wafungiwe big screen Sokoine Mbeya, wajae Sokoine. Wale watakao kuwa CCM Kirumba Mwanza, watakao kuja nao waje. Watakao baki Mwanza wafungiwe big screen CCM Kirumba Mwanza. Katika kila mkoa tutafunga big screen kubwa. Hii watakuja kuiga.
Na mtajaza.
Hujawahi kuisikia popote, utaisikia kwetu wananchi.
Nzuri na Yanga.
Kwa hiyo tutajaza Lupaso, Benjamin Mkapa, Tutajaza Shamba la Bibi, Tutajaza manispaa ya Kinondoni KMC, Tutajaza Sokoine Mbeya, Tutajaza CCM Kirumba Mwanza, Tutajaza sijui Lipuli unapokujua wewe Iringa, Unaijua Samora, tutajaza Sheikh Amri Abeid Arusha,
Yes. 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 Yes.
Maji maji Songea.
Shekhe, Yanga iko kila mahali, haikwepeki. Yanga ni kama hayo maji, hayakwepeki. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kukwepa maji kuyatumia. Yanga ni kama maji.
Yes.
Ukiyakwepa hapa utakutana nayo kwenye kuoga.
Yes.
Ukiyakwepa kwenye kuoga utakutana nayo kwenye kunywa. Ukiyakosa hapo kama unaumwa utakutana nayo kwenye
dripu.
Yanga Afrika hiyo lidude. Lidude.
Wewe sio jamaa zako wale wa Iringa wamekwambiaje kwenye simu?
Yanga ni lidude likubwa. Nimezungumza na watu wa Iringa. Wanangu sana wa faida.
Ndio,
pale tuna matawi yetu makubwa yako pale. Wanasema wanaisubiri Yanga Afrika isogee, ile sio timu yao pendwa.
Bwana.